Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Tumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Lameck Nchemba, naibu waziri, watendaji wote wa katika wizara lakini na taasisi ambazo zinaongozwa katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuitangaza Tanzania katika ramani ya dunia kiutalii kupitia filamu ya Royal Tour. Tumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusisitiza kwa TRA na wizara kuona kwamba wafanyabiashara katika nchi hii hawarudishwi nyuma katika kodi zao katika zaidi ya mwaka mmoja, lakini vile vile kutokufungiwa kwa akaunti zao. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ada kuondolewa form 5, form 6. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba siku za nyuma hela ilikuwa ambazo hazitumiki ikifikia mwezi wa sita zinarudi, lakini sasa hivi inaonekana zitaendelea kubakia. Lakini vile vile wananchi wale ambao walikuwa wananyimwa hela kwa kukosa kupata hati chafu ambayo ni ukosefu wa watendaji, safari hii wataendelea kupewa. Nikielezesha kwamba kuna utaratibu ambao Mheshimiwa Rais ameufanya kwa nchi hii. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo, na mimi nitoe ushauri kwa serikali na niseme kwamba naunga mkono hoja ya kwanza kwenye upande wa Royal Tour. Mheshimiwa Rais ameshakamilisha kazi yake. Sasa hivi kilichobakia ni jukumu la Wizara ya Utalii, jukumu la Wizara ya Ardhi, jukumu la Wizara ya Miundombinu kuhakikisha kwamba tunakwenda kule katika maeneo mengine ya utalii. Katika kipindi tulichokuwa nacho utalii uko zaidi kaskazini, lakini utalii uko Morogoro kupitia hifadhi ya Udzungwa, utalii upo Morogoro kupitia hifadhi ya Mikumi, utalii upo Morogoro kupitia hifadhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hifadhi kubwa katika, lakini vile vile utalii uko Katavi kupitia hifadhi ya Katavi. Niombe Mheshimiwa Spika, mawaziri wenye dhamana waendelee kutangaza hifadhi hizi ili ziendelee kutoa fedha na tija kwenye bajeti ya serikali na kuleta maendeleo kwa Watanzania. Niipongeze serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na Wizara ya Fedha kupitia Wizara ya Ujenzi na Mheshimiwa Rais. Katika bajeti ya mwaka huu barabara ya Bigwa Kisaki tumepata kilomita 78 ambayo ndio barabara inayokwenda kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Tumepata kilomita 78 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, lakini tumepata kilomita 11 kutoka Ubena Zomozi kwenda Ngerengere Mvua, nayo inajengwa kwa kiwango cha lami, na barabara hii inakwenda mpaka kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Ombi langu kwa serikali na kwa kupitia Wizara ya Fedha, kwa kuwa tushapitisha fedha hizi ambazo fedha hizi zitakwenda kutengeneza miundo mbinu ambayo itakuwa rahisi kwa wananchi, lakini wewe kuwawezesha watalii wetu kufika kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere, ambayo hifadhi hii, ndani ya hifadhi hiyo kuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo bwawa kubwa katika Afrika, linaweza nao likawa ni kivutio kikubwa kwa watalii na kuleta fedha nyingi kwa Wizara ya Maliasili na kwenye serikali. Kwa hiyo niombe tu sasa hivi barabara hizo zikatangazwe mara moja tukimaliza bajeti, wakandarasi wakaingie kazini, tupunguze barabara, tupunguze watalii kutembea kiwango kirefu cha kilomita 142 mpaka kwenye geti, maana tutakuwa tayari tushakava kilomita 78. Lakini niombe vile vile serikali hizi kilomita zilizobakia 64 kutoka Mvua mpaka kwenye lango la geti la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nalo zipangiwe utaratibu wa kupangia fedha ili barabara ifike pale, kuwe na urahisi wa watalii kuwafikisha kule. Lakini ndani ya hifadhi vile vile, hifadhi ile ni mpya, kuna mito mikubwa, kuna mto Kilombero, kuna mto Ruaha, kuna mto Lukulunge. Ningependa serikali itenge fedha ili kuweza kujenga madaraja ili hifadhi hiyo iweze kuunganishwa katika maeneo yote na kuweza kuleta tija katika ile ambayo tunaitaka. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye swala la kodi, ushauri wangu kwa serikali, agizo la Mheshimiwa Rais la kusema kwamba TRA wasifunge akaunti, TRA wasirudishe kodi nyuma, hili Kama kiongozi wa nchi, mimi ninachoona ni agizo kwa bunge na ni agizo kwa wizara husika ya fedha. Hawa watu wa TRA tunaweza tukawa wanagombana na wafanyabiashara, lakini uhalisia wanafunga akaunti wanarudia nyuma kwa sababu kuna sheria ambazo wanazo ndio zinazowapa mamlaka ya kufunga akaunti au kurudia makisio ya wafanyabiashara katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwigulu kama waziri, lakini sisi kama bunge, hizo sheria ambazo zinaonekana zinawapa mamlaka hao ziletwe bungeni tuzijadili na tuzichambue.
Mheshimiwa Kalogeris, weka vizuri hicho kisemeo chako. Asante sana.
Hizo sheria ambazo ziko zinazowapa mamlaka watu wa TRA kufunga akaunti, lakini vile vile kufanya marejeo ya zaidi ya mwaka mmoja kama matakwa ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye anaona kwamba sio haki, ziletwe bungeni tuzijadili, tuzifanyie utaratibu na uhalisia ili ziendane na matakwa ya mama, lakini ziendane na uhalisia wa watu katika kulipa kodi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri, kuna hili swala ambalo nalo ni kikwazo katika kusababisha madeni yawe makubwa kwa walipa kodi. Kuna viwango ambao vinatengwa kwa mameneja wa mikoa kwamba Morogoro tufanye, unatakiwa utoe bilioni 200. Je, kuna uhalisia na hao wafanyabiashara waliokuwa hapo Morogoro? Matokeo yake nini? Meneja wa mkoa kwa sababu anataka kuendelea kubaki kwenye nafasi ile, atachofanya ni kuendelea kubambikiza makodi ili abaki katika pale, na tunaenda kuumiza wafanyabiashara. Kwa hivyo ombi langu kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, hebu waliangalie kwa undani. Tunapofanya makisio, mwaka huu inawezekana hatukufanya hivyo, lakini mwakani tunapofanya makisio twende na usahihi wa wafanyabiashara wetu waliokuwa pale na uwezo wao wa kulipa kodi ili kodi ilipike. Na naamini dhamira ya serikali kama mama anavyosema anataka wafanyabiashara walipe kodi, na naamini wafanyabiashara wanataka kulipa kodi, ila kinachoonekana kodi zinawabana kutokana na sheria ambazo zimetungwa. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, mimi ni mfanyabiashara, kuna swala hili la kodi la zuio ambalo wanatozwa wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara katika nchi naamini ambaye anapata zaidi ya 10% katika pato lile, katika mradi anaofanya. Leo hii mfanyabiashara mfano kwenye kandarasi za barabara, za ujenzi wa maji, ujenzi wa umeme, anapotoa certificate anakatwa kodi ya zuio ya 5%. Manake nini? Kama ana bilioni 1 atakatwa milioni 50 zinakaa TRA. Baada ya muda wa kulipa kodi anaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hiki. Lakini mwisho wa yote anaambiwa kwamba haya, unalipa milioni 30, milioni 20 ya zuio inaendelea kubaki kwenye TRA. Huku ni kuwarudisha nyuma wafanyabiashara. Dhamira ya serikali ni kujenga uchumi wa nchi, lakini kujenga uchumi wa watu wake vile vile. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali, embu ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, tutoe zuio hili la kodi. Sasa hivi kama tulipokwenda kwenye utaratibu wa kwenye mabasi na kwenye malori tunasema tutalipa milioni 2, milioni 3. Na kwa wafanyabiashara hao wanaofanya kandarasi na serikali, tukubaliane tu kwamba faida atakayotegemea kuipata ni kati ya 10% na 15%. Tufanye 12. Tutengeneze utaratibu. Huyu mfanyabiashara kila anapokatwa certificate katika madai yake ikatwe asilimia ya fedha zake. Mimi naamini tutaweza tukafika mahali mwisho, kama huyu mtu alikuwa alipe milioni 30 atalipa milioni 30 yote, milioni 20 yake atabakia kujijenga uchumi na kujipanua kibiashara ili afanye biashara zaidi, nchi ipate fedha. Lakini lingine hili, Mheshimiwa Spika, niende sambamba na hii sheria, wafanyabiashara wamebambikiziwa makodi makubwa sana, wamerudishwa miaka 10, 17, 10. Matokeo yake nini ninavyosema? Sasa hivi wafanyabiashara wana kilio kikubwa huko nchini. Kila mwezi wanaambiwa alipe kodi ambayo imepita nyuma, ambayo tayari alikuwa haijui, lakini kodi hiyo vile vile hailipiki. Mheshimiwa Spika, manangu nini nasema hailipiki? Huyu mtu anapochelewa kulipa anapigwa na riba. Unapigwa riba kwenye kodi ambayo huijui. Matokeo yake kuna maumivu makubwa kwa wafanya. Ombi langu kwa serikali, mama amesema hataki kodi ya dhuluma, basi hizi kodi ambazo wafanya biashara wamepigwa za dhuluma zifutwe, ili watu wajenge uchumi, waanze kupanda upya, wakafanya kazi za biashara za kusaidia kuleta uchumi katika nchi. Au kama serikali ikishindwa kuzifuta, basi zitoke riba na waambiwe walipe kidogo kidogo, kuliko katika sasa hivi umefungiwa akaunti, ghafla umeitwa, unaambiwa ulipe milioni 20 kama vile fedha hiyo unayo ndani. Mheshimiwa Spika, inaumiza na inafanya uchumi wa nchi wakati mwingine ushindwe kusonga mbele. Lakini lingine nizungumzie kwenye swala la CSR, Community Social Responsibility. Mimi natoka kwenye halmashauri ya Morogoro vijijini. Kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mradi ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ndani ya mkataba kuna kipengele cha 4% kupewa wananchi ambao wako kwenye halmashauri ya Morogoro vijijini na halmashauri ya Rufiji. Mpaka dakika hii hakuna. Nimejaribu kuliuliza kwenye RCC na hata kwenye ripoti ya CAG ilionekana fedha hiyo haijatoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba wakati utapokuja kuwind up, hebu tupe status ya jambo hili kiserikali. Wananchi wa halmashauri ya Morogoro vijijini, wananchi wa halmashauri ya Rufiji wana haki ya kupata fedha hii kwa sababu ni haki yao ya kisheria. Tuna matatizo ya ambulance, tuna matatizo ya barabara, tuna matatizo ya vituo vya afya. Tungepata fedha hii kwa sababu katika 7 trillion ya mradi huu halmashauri zinatakiwa zipate bilioni 280. Tukigawana bilioni 140 40 katika halmashauri hizi, kuna mambo makubwa yatafanyika. Upo uwezekano msituletee ambulance tukanunuliwa ambulance kupitia fedha hizo. Usipo uwezekano msitujengee vituo vya afya tukajengewa vituo vya afya kupitia fedha hizo. Kwa hiyo nikuombe mheshimiwa, tumeliuliza kwenye RCC na kuna kipindi hata mheshimiwa Januari alipokuja nilimuuliza, alipokuja kwenye ukaguzi akasema serikali inalifanyia kazi. Tunataka tupate majibu, ni kazi gani ambayo serikali inaifanyia. Lakini lingine Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kufuta ada form 5 na form 6. Ombi langu kwa serikali, kuna kundi kubwa la vijana linabakia wanaomaliza form 4 ambao wanakwenda kwenye vyuo.
Weka kisemeo chako vizuri Mheshimiwa. Weka kisemeo chako vizuri.
Kuna kundi kubwa la vijana wanaomaliza form 4 ambao hawaendi form 5 na form 6. Wanakwenda kwenye vyuo vya kati, wanakwenda kwenye vyuo vya VETA. Ombi langu kwa serikali, kama tumeweza kufuta ada kwa huko, tufute vile vile ada kwenye vyuo vya kati, tufute ada kwenye vyuo vya VETA, tupate vijana wengi ambao watakwenda kusomea ufundi na kuja kujiajiri. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naomba mkono hoja.
Asante sana.